Baada ya kuingia ndoani. Wao wanavutwa na fursa. Kuna jamaa anasema njia pekee ya kuondokana na umaskini ni kuoa au kuolewa na koo tajiri. Habari za kuingia kwenye ndoa kwa upendo na uvumilivu kwa kujitundika kwa mtu mwenye njaa, ati mtafute wote utaishia kufa kwa presha. Maana lazima atakugeuka tu kwa sababu utajiri haudanganyi. Maskini hana hoja mbele ya tajiri. Yeye ana haja. Sina uhakika sana na nadharia hii, lakini nakushauri kama hujaingia ndoani, hebu ijaribu. Milambo hakupenda kabisa kuona rasilimali za nchi yake zikiliwa na wageni. Ndiyo maana alivyopewa utemi akaukataa ushenzi kwa vitendo. Alipata utemi akiwa na umri wa miaka 20. Akagundua kuukataa ushenzi peke yake hawezi. Akalazimisha muungano na kisha kujenga ikulu ya Ikonongo na Iselamagazi. Alifanya hivi kwa kutumia jeshi lake. Liliitwa Rugaruga. Rugaruga ni sehemu za heshima za umugabogabo. Zamani ukiitwa hivyo ilimaanisha wewe ni mwanaume wa shoka. Siku hizi mwanaume wa shoka anaitwa jembe. Sifa moja ya jeshi la Milambo ni wajeda wake kula bangi na ugolo. Halafu kila mjeda alipaswa kuwa mkali kama simba. Ilikuwa mwiko kushika nyama kwa mkono. Walitakiwa kunyakua kwa mdomo kama simba. Ilikuwa ni kosa la kugharimu kifo kwa kijana kuonekana legelege katika nchi ya Unyamwezi. Basi bwana, kwa kutumia jeshi lake katili kama Hitra, aliweza kuzivamia na kuziweka chini ya himaya yake karibu tawala zote za Kinyamwezi, isipokuwa Unyanyembe. Baada ya hapo, akaanza kuwabana mbavu Waarabu wa Unyanyembe na misafara yote iliyopita katika himaya yake. Jamaa alidhibiti eneo kuanzia ziwa Victoria hadi bonde la ziwa Rukwa. Hakuna msafara uliopita bila kibali chake. Kibali chenyewe ilikuwa kulipa kodi. Misafara yote iliyopita katika kipindi cha mwaka 1871 na mwaka 1879 aliwatoza kodi. Kulikuwa na njia tatu zilizokatiza himaya ya Milambo. Moja, ilitoka pwani kupitia Ugogo na Unyamwezi kaskazini kwenda Uganda. Ya pili ilipita Ugogo, Unyanyembe kwenda Ujiji na Kongo. Na ya tatu ilipita Usagara, Usangu, Ukimbu hadi Karema ziwa Tanganyika. Waarabu wa Unyanyembe walimshawishi Mtemi Mkasiwa kumshambulia Milambo. Mkasiwa, mke wa Chifu Mkwawa wa Iringa, alishikana mikono na Waarabu, akaandaa jeshi la kumpindua Mwafrika mwenzake. Hawa ndo wanawake tulioambiwa tuishi nao kwa akili. Mwanamke hana urafiki wa kudumu, wala hana uadui wa kudumu. Yeye ana maslahi ya kudumu. Na hiyo ndio maana ya maisha yake. Hutaki kaidi ya kukute. Mwaka 1871, Waarabu kwa msaada wa Mtemi Mkasiwa na Henry Stanley, ambaye msafara wake ulikuwa umezuiwa na Milambo kwenda Ujiji kupitia Urambo, waliandaa jeshi kumkabili aachie njia. Jeshi lao lilikuwa na wajeda 2255. Kati ya hao askari 1500 wakiwa na silaha za moto. Milambo alikuwa na jeshi 2500, yaani 1000 raia na 1500 wangoni. Wakaingia fronti kwa tekniki za Shaka Zulu, acha Waarabu watandikwe. Walidundwa hadi maji wakaita mma. Milambo alijifunza mbinu za kijeshi kwa wangoni wa Tabora. Waliitwa Watuta. Waliibukia Tabora baada ya kumkimbia Shaka Zulu. Ni wafuasi wa Zwangendaba. Historia yao ni tamu kweli. Wewe itafute tu, iko hapa hapa kwenye chaneli hii. Basi bwana, Mtemi Milambo alikuwa ni mtu wa kubadilisha changamoto kuwa fursa. Changamoto za wangoni kufukuzwa South ilikuwa fursa kwa Mtemi Milambo, maana changamoto ni fursa kwa watu wenye akili na msiba kwa wajinga. Mjinga akikumbana na changamoto anamwachia Mungu. Baada ya Waarabu kufanywa mboga kwenye lile shambulio kali, Milambo aliwafuata hadi ikulu ya Itetemia.
Akavunja vunja vitu pale ikulu na kuwachapa makofi mawili matatu walinzi wa ikulu, kisha akaondoka zake bila kumgusa Chifu Mkasiwa wala kibaraka wake Stanley, ili wakawasimulie wenzao kwamba Mirambo ni habari ingine. Mirambo ni habari kubwa, weka mbali na watu laini. Jeshi la Mwarabu lilikuwa laini kama mkate mbele ya chai. Stanley kabla kipigo alimuita Mtemi Mirambo jambazi, lakini baada ya kipigo akamuita Napoleon Bonaparte wa Afrika. Alitoa heshima. Hivi kwanza, unamjua Napoleon Bonaparte kweli? Ngoja nikupe japo kwa uchache sana. Huyu jamaa alikuwa kiongozi wa Ufaransa na mbabe wa kivita. Aliitikisa dunia. Kuna siku walivamia mji mtakatifu wa Vatican na kumteka Papa Pius wa sita kwenda kumtupa jela huko Ufaransa. Katika hili jamaa alikosa adabu kabisa. Unamtia nyuma ya nondo baba mtakatifu. Papa alifia huko kifungoni Ufaransa mwaka 1799. Alichonifurahisha Papa ni kuchagua kufia jela kuliko kuikana na kuidhalilisha imani yake. Watu wa namna hiyo ni adimu sana chini ya jua. Lakini pia Napoleon aliwahi kuingia hadi Afrika kuwazuia Waingereza kufanya biashara za kishenzi. Ni kipindi hicho ndipo aliamuru sanamu la Great Sphinx la Giza livunjwe pua, ili kufuta historia ya kuwepo kwa watu weusi pale Misri, waliowatawala na kuwatumikisha Wayahudi. Napoleon aliogopwa na mataifa yote. Akipiga chafya mataifa yote alipiga mafua. Jamaa alipoingia katika vita na Urusi, Alexandra wa kwanza wa Urusi aliona bora achome mji wake mkuu kuliko kuruhusu Napoleon auteke na kuutumia. Leo hii mbinu zake za kivita za Napoleon zinafundishwa katika vyuo vya kijeshi duniani. Ndio maana Stanley alivyoona mapigo ya Mirambo akasema, "Oh, huyu si ndo yule Napoleon huyu?" Akala zake kona na wala hakurudi tena Unyanyembe. Wakati anaondoka, alipita zake Ukonongo kisha akaelekea hadi Ujiji mwaka 1871. Mirambo akaitangazia dunia kwamba yeye ndo sultani mkuu wa Afrika. Uhasama kati ya Mirambo na Waarabu wa Unyanyembe uliendelea kwa kipindi chote cha uhai wake. Waliishi kama paka na panya zubani kumeze. Septemba mwaka 1871, Mirambo alirudi kushambulia tena ngome ya Unyanyembe ili kuwafuta Waarabu katika ardhi ya Unyanyembe, lakini mara hii akashindwa kwa sababu siku hazilingani. Alitandikwa hakuamini. Nakumbuka walizichapia pale kwenye kijiji cha Mfuto, Ilola Ngulu, wilaya ya Uyui. Kijiji ambacho kuna mti ulioanguka kwa miaka 3 ukasimama ghafla. Watu wakaanza kuchukua magome kwa ajili ya dawa. Wanaume 19 waliokunywa magome ya mti huo nguvu zao za kiume zikaongezeka sana, ikawa tabu kwao. Tabora kuna mambo unaweza kudhani ni movie, kumbe ni live yani, ilitokea mwaka 2014. Hata hivyo, Mirambo anasema Waarabu walifanikiwa kumtwanga kwa sababu aliingia vitani amelewa pombe. Tangu siku hiyo akaamua kuacha pombe. Pombe sio nzuri, hasa kama una akili laini, maana ikiingia kichwani, akili zinalegea na kukuelekeza kutenda mabaya. Kuna jamaa aliacha pombe baada ya kujikojolea ukweni. Bora hata angekuwa amekwenda ukweni na mke wake wangejua namna kuua so. Wahenga waliposema subiri mvua ikunyeshe ndipo jikojolee. Sijui walikuwa na maana gani wahenga bwana. Waarabu walivyoona wamefanikiwa kumtwanga Mirambo, wakarudi kujipanga vizuri wakijua awamu hii lazima wamle kichwa. Wakaandaa jeshi kubwa. Jeshi lililojumuisha Waarabu wa Unyanyembe, Waarabu wa Usangu, jeshi la Mtemi Mulimanombe wa Ugunda, jeshi la Mtemi Simba Kaungano wa Usawila na askari kutoka Ujiji kwa Saidi bin Majid. Saidi bin Majid alileta jeshi ili kulipiza kisasi kutokana na Mirambo kumuua mtoto wake Sudi bin Majid. Sultani wa Zanji naye akatuma askari 3,000 wakaisha kuchakazwa kama watoto wa shule ya msingi waliochelewa namba siku ya mwalimu Azam katili. Ila shule za Sante Kayumba bwana, Kuchelewa namba unakula mboko tazani una urafiki na shetani. Gongeni cheers tuliosoma Kayumba. Mtemi Mirambo aliua kama wewe unavoua mende chumbani kwako. Kuna siku Wafipa walijichanganya kumtorosha binti yake. We! Revenge yake hadi shetani alitimua mbio. Binti mwenyewe alitoroshwa na wafanyabiashara wa mbuzi kutoka Ufipa. Mirambo akasema hii ni dharau. Akaamrisha vijana wake wawafuate hao wauza mbuzi. Wawatie adabu kisha warudi na binti yake na mali zao zote. Vijana wakamaliza kazi. Kisha Mirambo akasema Wafipa wamenikosea sana. Nitakwenda kuwavamia na kuwapiga, na kweli akaenda kuwapiga. Tena alikwenda yeye mwenyewe na jeshi lake. Walifika alfajiri na kuchakaza Ufipa yote. Ingawa askari wa Ufipa walijibu kwa mishale, mikuki, mawe na fimbo, lakini bado walikungutwa. Mateka wote walifikishwa mbele ya Mirambo mithili ya Bwana Yesu alivyofikishwa mbele ya Pilato. Mirambo akaamuru wanawake wote wajawazito na watoto wenye umri wakati wanyongwe, na waliobaki wakaondoka nao hadi kurudi Ulyankulu. Brother, ndo maana nakwambia unapomtaja Mirambo jua unataja habari kubwa. Wanapokwambia mzigo mzito mpe Mnyamwezi, msifikiri masihara kwa sababu ukimpa mangi atakuibia njiani. Wajerumani walipoingia Tanganyika walifanya tafiti ni jamii gani inafaa kufanya nao kazi. Wakabaini Wanyamwezi ni supa. Walikuwa ni watu wenye misuli imara na nguvu za kutosha, watiifu na wavumilivu. Hawakuwa jeuri kama Wakuria na Wajita, wala wabishi kama Waha na wavivu kama Wazaramo na wadokozi kama Wagogo. Wanyamwezi waliweza kusafiri umbali mrefu kutoka Tabora mpaka Pwani na mzigo mzito kichwani, na mzigo ulifika salama. Walibeba pembe za ndovu, masega ya nyuki, ngozi za wanyama, chumvi kutoka Uvinza kuelekea Ugogo. Kwa ujasiri huu ndio maana Mwarabu kila alipojaribu kupigana nao alitwangwa kama karanga. Tabora weisikie tu. Miaka ya nyuma ilisifika kwa kuwa na majambazi hatari, wengi wakitokea mitaa ya ng'ambo. Halafu ni mji wenye vichaa wa kutosha. Ukiwauliza Wanyamwezi wanakwambia hawa ni vichaa kutoka Kigoma. Huwa wanadandia treni na kuachwa pale Tabora. Kwa kweli nitarudi Tabora. Wakati Denis Mpagaze yupo Mirambo High School, sehemu za kijanja zilikuwa National na Cheyo. Lakini piskali zilipatikana Uswahilini Chemichemi, Gongoni, Bachu, Kanyenye, Kiloleni, Isevya, Kariakoo, Mwanza Road na Ipuli. Walitoroka shule na kwenda huko jioni wakila chipsi dume. Halafu enzi hizo mechi kati ya Tabora Boys na Mirambo Main zilisisimua mji. Wakati huo mtangazaji maarufu wa Radio Tanzania ni Ben Kiko. Lakini pia kulikuwa na shule ya Uyui watukutu na watoro balaa. Walishinda nje madarasa wanazurura kwenye mabehewa ya treni, na kulikuwa na shule ya Isevya kwa washamba. Jamani Tabora. Ukitoka nje kidogo ya mji wa Tabora, njia ya kwenda Sikonge karibu na seminari kuu ya Kipalapala, utakutana na eneo linaitwa Kwihara. Hiki ndo kilikuwa kituo cha kupumzika misafara ya watumwa na Waarabu. Na ndipo jeshi la Mirambo lilipokusanya kodi. Kodi walikusanya Wajeda Dadek. Kwihara ndo ulikuwa mji wa zamani wa Tabora kabla mji haujahamia ulipo leo, kuifuata reli ya kati ya kwenda Kigoma, Mwanza na Mpanda. Kwihara kuna miembe mingi sana, inayozalisha maembe ya boribo na embe dodo. Boribo zinaliwa kwa kunyonya-nyonya yahe. Hii miembe ilipandwa miaka 1880, ikitumika kama kiashiria cha njia kutoka Unyanyembe mpaka Ujiji Kigoma, kutokea Kalambo. Wapagazi na Waarabu kila walipopita, ili wasisahau njia wakati wa kurudi, walipanda miembe kama dira. Ndiyo maana hata mkoloni alijenga reli toka Tabora mpaka Ujiji, akifuata miembe hiyo. Ya kale ni dhahabu sana. Mbinu zake za kijeshi alizotumia Mirambo kuwahenyesha Waarabu, ndizo walizotumia jeshi letu kumtwanga Idi Amini. Ni ile mbinu ya kurudi nyuma nyuma kwa kujifanya umezidiwa, Halafu adui anaingia kichwa kichwa unamtwanga. Agosti mwaka 1873, jeshi la Sultani Barghash wa Zanzibar, likiongozwa na Amiri bin Sultan, liliwasili Unyanyembe tena, tayari kuungana na wenyeji wao kumkabili Milambo, lakini wakaogopa. Barghash akarudisha jeshi lake nyumbani kwa hasira. Waarabu wakaenda kuomba jeshi kwa Kabaka Mutesa wa kwanza wa Buganda. Mutesa wa kwanza alikubali na kuandaa jeshi la watu 9,000. Hata hivyo jeshi hilo la Kabaka lilisitisha msafara na kisha kurudi zao Buganda baada ya kukosa maji ya kunywa. Waarabu wakaona hakuna namna zaidi ya kwenda kuomba suluhu na kamanda. Mwaka 1875, Waarabu waliomba suluhu na Milambo. Walikubaliana nini sijui. Nachojua Sultani Barghash alimwekea vikwazo vya biashara hasa vifaa vya kijeshi Milambo. Hata hivyo Milambo hakusalimu amri, badala yake alivipata vifaa hivyo kwa njia za panya kwa sababu jamaa alikuwa na pesa. Kuona hivyo Milambo akaanzisha urafiki na Philip Broyon, mfanyabiashara kutoka Uswisi. Lakini pia akakaribisha wamisionari Johnny Morton wa kanisa la Missionary Society na Ebenezer Southon wa The London Missionary Society. Katika himaya yake wakajenga makanisa. Kitendo hiki kilimuudhi mjomba wake Milambo Mtemi Kapela, akaamua kumuua kwa sumu. Alimuua Jumanne ya tarehe 2 Disemba mwaka 1884. Sumu hiyo ilitiwa kwenye chakula na mama yake mkubwa aliyeitwa Subi. Tatizo la Afrika, tunatumia sumu kuwaua watu wenye tija badala ya kutumia sumu kuwaangamiza washenzi. Mtemi Kapela alimuhai Milambo. Vinginevyo Milambo alikuwa anamaliza, maana alishaanza kuchimba handaki chini kwa chini ili kuibukia chumbani kwa Mtemi Kapela. Ukifika Ulyankulu barabara ya 6, kuna karavati pale kwa sababu ya handaki hilo. Mama yake Milambo alijua mchongo wote, akamwambia mwanae aache kufanya hivyo itamletea shida. Milambo hakusikiliza mausia ya mama, akapoteza maisha. Waliosema mzazi ni Mungu wa pili hawakutania. Waheshimu wazazi wako uchelewe kufa. Wadharau waikufa ni moja ya makala nimeandika kuwahusia watoto wajinga. Someni vitabu vya Denis Mpagaze. Vina mengi ya kujifunza. Halafu vinauzwa bei ya mboga kabisa. Eti 5,000 tu, anakurushia kwa WhatsApp. Atakupa maelekezo mwishoni, acha endelee na uondo. Milambo aliletewa ugali wenye sumu akautandika ukamtandika. Baada ya kuufyeka tu koo likaitika. Sumu ikamla. Milambo akapoteza maisha. Wamisionari waliokuwepo wakaandika Milambo afa kwa kansa ya koo. Milambo ndo tukamzika hivyo. Kaburi lake lipo kitongoji cha Ikonongo. Hata kiti alichokalia kipo hadi leo. Halafu Milambo alikuwa miongoni mwa Waafrika wachache wa wakati huo waliostaarabika kwa kutumia choo. Wengi walijisaidia vichakani na kujitawaza kwenye gogo kama nyani. Ndiyo maana lile zungu likasema sisi ni nyani. Lakini pia hata ule mti uliokuwa unatumiwa kulenga shabaha katika kijiji cha Songambele, kata ya Uyoa, bado upo. Hadi alama za matundu ya risasi zipo. Mkoa wa Tabora una mengi. Ukifika parokia ya kanisa Katoliki Ulyankulu, ujue umefika ilipokuwa ikulu ya Milambo. Ikulu hiyo ilizungukwa na handaki lililochimbwa kwa ajili ya kuimarisha ulinzi. Wakati linachimbwa na warugaruga walilifanyia majaribio ya kuwasukumia watu kuona kama watakufa. Walipokufa, iliwahakikishia kuwa handaki hilo liko tayari kwa ulinzi. Zamani, walifanya majaribio kwa kuondoka na uhai wa watu. Ni nyakati ambazo utu wa binadamu haukuwa na thamani. Milambo aliacha urithi wa binti yake Kibete aliyezaliwa kimaajabu. Kibete alizaliwa akiwa na titi moja. Kibete naye alikabidhi kiti cha utemi kwa Solomoni Kazwika Milambo ambaye yupo hadi leo. Julai mwaka 2020 aligonga miaka 75. Alizaliwa tarehe 18 Julai mwaka 1945. Solomoni naye kabla kuzaliwa aliongea akiwa tumboni kwa mama yake Na hakunyonya maziwa ya mama yake, ndo maana wakampa utemi. Ili kupewa utemi katika ukoo huo lazima uzaliwe kimiujiza. Siku hizi ni kazi kujua mtoto alizaliwa kimaajabu, maana unazalishwa nesi amefura, nesi yuko zamu, wajawazito kibao, kila mmoja analia na uchungu akiita nesi, nesi nakufa. Bwana we, nimalizie tu kwa kusema, Tabora ilikuwa na vichwa, siku hizi imekuwa baridi. Alikuwepo Christopher Kasanga Tumbo wa kijiji cha Ipole Tabora, balozi wa kwanza wa Tanganyika nchini Uingereza. Aliwahi kuendesha mgomo wa wafanyakazi shirika la reli kwa siku 90 hadi wazungu wakachuchumaa. Ilikuwa ni mwaka 1960, shughuli zote za shirika kuanzia treni, mabasi na meli zilisimama. Serikali ya mkoloni ikatii madai yote ya wafanyakazi. Sasa tulivyopata uhuru, Nyerere akamtupa Uingereza, maana alijua hii ni habari nyingine. Jamaa alikula ubalozi ana umri wa miaka 26. Hata hivyo jamaa aliacha kazi na kurudi nyumbani kwa mbwembwe na kuanzisha chama cha siasa kiliitwa PDP, yani Tanganyika Democratic Party, kikamletea shida. Ni baada ya kutangaza kwamba amepewa pesa na Uingereza kumpindua Nyerere. Sasa bwana, lile sekeseke la waasi la mwaka 1964 ilipita kamata kamata ambayo ilimkumba na Kasanga Tumbo. Alikamatiwa Kenya baada ya kutoka Somalia kutafuta hifadhi. Akashtakiwa kwa kesi ya uhaini, akahukumiwa kunyongwa lakini akasevu. Akala kifungo cha miaka 27, mitatu ndani na 24 nje. Alitupwa gereza la Uyui, wakati huo bado jipya kabisa. Alikuwa ndo mfungwa namba 1. Alivomaliza mitatu yake pale Uyui, alirudi kijijini kwao Ipole kutumikia kifungo cha nje. Marufuku kukutana na watu wala kwenda nje ya kijiji bila ruhusa ya polisi. Hakuwa na marafiki pale kijijini. Aliongea na wanakijiji wakati wa misiba tu. Rafiki yake mkubwa ilikuwa redio. Alitembea nayo kila sehemu akisikiliza taarifa na muziki. Alikaa nyumbani hadi akadoda. Anasema siku moja alikuwa zake shambani, alisikia Nyerere anatangaza kupitia redio kuwa Tanzania tunaingia kwenye mfumo wa vyama vingi. Alirudi nyumbani faster, akapaki vitu vyake huyo da. Huko alikutana na mshikaji wake Chifu Fundikira na kuanzisha chama cha kwanza cha siasa. Kiliitwa UMD, yani Union for Multiparty Democrats. Fundikira naye alikula kifungo cha nje. Yeye alikimbilia Kenya. Watoto wake ndo walirudi nyumbani kusalimia. Kuna siku binti zake Machotara walitua Unyanyembe, mji ukazizima na Nyanyembe Jazz, wakatoka na ngoma murua kuwasifia vimwana hao. Inaitwa Rangi ya Chungwa. Bado hii ngoma inakimbiza hadi leo, isikilize. Kasanga Tumbo, balozi wetu wa kwanza nchini Uingereza, akaja kufa maskini na kuzikwa kienyeji kwenye kaburi la udongo. Jamaa alikufa na ujasiri wake, halafu ujasiri wa Kasanga Tumbo ulianzia shuleni. Alisoma Tabora Boys na Edwin Mtei. Shuleni alikataa kuitwa Christopher Samuel Tumbo na kujiita Kasanga Tumbo, jina la Kiafrika. Kidogo atimliwe shule. Lakini alifanikiwa kumalizia na kuchaguliwa kwenda Makerere Uganda, lakini akapiga chini. Akaajiriwa shirika la reli na kuchaguliwa kuwa katibu mkuu wa chama cha wafanyakazi cha Railways akiwa na umri wa miaka 24. Ndo kupitia cheo hicho walipoanzisha ule mgomo uliwalegeza wanaume wa kizungu. Sijui hata kama vijana wa sekondari ya Milambo bado ni majasiri kama enzi za kina Denis Mpagaze. Au na wao wamekuwa baridi. Vijana wanaokwenda kusoma pale huwa na ujasiri wa ajabu na misimamo ambayo hata kama haiko sawa wao hulazimisha ifuatwe. Hii ni nguvu ya jina la Mtemi Mirambo. Jamani, msione tunaandika sana historia hizi. Wenzenu tuko kwenye hatua ya mwisho kabisa za kuwa tajiri. Kilichobaki ni pesa tu. Kwa hiyo nunua vitabu vya Denis Mpagaze vinne kwa shilingi 20,000 tu, yaani 5,000 tu kwa kila kimoja au $3 za Kimarekani. Tukamilishe lengo la kutajirikia. Au hupendi bro?
Basi utavipata kwa soft copy au PDF au nakala laini. Vitabu vyenyewe ni Maisha ni Kutafuta Sikutafutana, Ukombozi wa Fikra za Mwafrika, Wasomi Huru Gerezani na Ukombozi wa Fikra. Lipa kwa M-Pesa 0753 66 5484. Halo Pesa 0626 60 12 15. Tigo Pesa 0712 64 8387. Airtel Money ni 0785 18 11 70. Jina ni Denis Mpagaze. Tofauti na hapo umeliwa kichwa mwanangu. Lakini pia jiunge kwenye group letu la WhatsApp la simulizi za kivita na kijasusi. Unalipia 5,000 tu kwa mwezi mzima, simulizi zetu zinaruka kila siku yani. Lipia kwa M-Pesa, anza na alama kujumlisha 255 757 88 63 70. Au Tigo Pesa, anza na alama kujumlisha 255 65 99 82 76 4. Majina ni Forma Entertainment Media Company Limited. Ukishalipia tuma screenshot yako ya malipo kupitia namba, anza na alama kujumlisha 255 757 88 63 70. Mwandaaji ni Denis Mpagaze, mimi naitwa Ananias Edgar.